Inaendelea kusema habari nyingine, alyauma, leo, yani hiyo siku iliyopoteremka hii aya, na tuliambiwa kwamba iliteremka aya hii katika hija ya mwisho aliyohiji Mtume kwenye eneo la Mina, ndo alishushiwa Mtume aya hizi. Alishushiwa aya hii, akashushiwa na Suratu Nasri, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Zilishushwa hapo Mina kwenye Hijjatul Wadaa. Na baada ya hapo Mtume aliishi miezi miwili tu na siku kadhaa akafa. Kwa hiyo aliambiwa alyauma, leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, makafiri wameshakata tamaa na dini yenu, wameipiga vita wanataka waizime waitoeshe, lakini leo ndo imekamilika, hawaiwezi tena. Ndo ipo hii inawasumbua, wanahangaika nayo, lakini dini kama dini ipo. Wataikataa watu, lakini watapatikana watakaoikubali, itaendelea kuwepo. Alyauma, leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, wameshakata tamaa makafiri na dini yenu, hawaiwezi tena hii. Yani maana yake alyauma, leo, kuanzia leo, inqata tam'a alkafirina minkum, makafiri weshatamauka na nyinyi, weshathibitisha, weshahakikisha hawakuwezeni tena. Walitaka waitoeshe hii dini, lakini hapa weshakata tamaa, hawaiwezi tena. Wayaisu an tarji'u an dinikum, na kuanzia leo makafiri weshakata tamaa kwamba hawana uwezo tena wa kukuritadisheni, wa kugeuzeni kutoka kwenye dini yenu hii mlionayo, murudi kwenye dini zenu za zamani, ili weshakata tamaa, hawaliwezi tena. Wanajua sasa mko vizuri na katu hamwezi kurudi nyuma. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema, yaisu, wameshakata tamaa makafiri na washirikina, an tarji'u ila dinihim, kwamba muache dini hii mrudi kwenye dini yao, dini ya wazee wao. Hili jambo wameshalikatia tamaa, haliwezekani tena. Wamejitahidi, nguvu kubwa wametumia, lakini hapa mlipofikia washakata tamaa, hawawezi tena hili swala abadan, katu hawawezi kukutoeni kwenye Uislamu na wakakurejesheni kwenye dini zao wanazozipenda. Kwa hivyo madamu imefikia hatua hiyo, fala takhshawhum, nyinyi kama waumini msiwaogope watu. Watachimba mkwala, watakutunieni, lakini msiwaogope. Yani wao wanapaswa wakuogopeni nyinyi, sio nyinyi muwaogope. Fala takhshawhum, msiwaogope. Wakhshawni, kama waumini mnapaswa mniogope mimi Mola wenu. Allah ndo anasema hivyo, kashusha hiyo aya. Wamepambana na nyinyi kwa lengo la kuifuta hii dini, mubakie kwenye dini za wazee wenu, lakini kwa hapa mlipofikia washatamauka kwamba ili suala haliwezekani. Kwa hiyo na nyinyi mjikaze, mlinde chenu, msiwaogope watu, niogopeni mimi niliyewamiliki watu. Fala takhshawhum, msiwaogope, wakhshawni, na mniogope mimi. Allah anatangaza aogopewe yeye, waumini wamuogope yeye, wasiwaogope watu. Ai, maana yake maneno hayo, la takhafu almushrikin, nyinyi kama waumini msiwaogope washirikina wenye kuabudu masanamu, kuadhimisha mawe. Nyinyi mnamjua Mola wa kweli na mnajua nguvu yake katika ulimwengu huu. Msiwaogope hawa washirikina. Wala tahabuhum, wala msiwe na woga mkubwa kwao. Wakhafuni, niogopeni mimi Mola wenu. Ansurukum alaihim, mimi ndiye nitakayekupeni ushindi kwao. Hawa mtawashinda tu, nyinyi mko juu.
Kuanzia sasa nyinyi mko juu, hawana nguvu tena juu yenu. Wa aj'alukum fawqahum fi dunya wal akhirah, na mimi Mola wenu nitakujalieni nyinyi muwakalie juu, nyinyi ndo muwe juu yao duniani na akhera. Uislamu kuanzia hapo ulisonga mbele, haukudhalilishwa tena. Hata Mtume alipofariki, waliorithi madaraka ya kuiongoza jamii ya Kiislamu walipambana, mipaka ya Uislamu ikaenea, dola ikawa inakuwa, sio inarudi nyuma. Alyauma, anaendelea Allah kusema leo, akmaltu lakum dinakum, leo hichi ninachokuleteeni hapa ndo nimekamilisha dini yenu. Alyauma, leo, akmaltu lakum, nimekukamilishieni dinakum, dini yenu. Dini yenu hapa iko kamili, hamna kitu mtahitaji kukopa, kuiga kutoka kwenye dini nyingine. Yani dini yenu hapa imekamilika. Ai, maana yake alyauma akmaltu lakum shari'ata, leo nimekukamilishieni sharia ya kugadi huu mwenendo wenu wa maisha, dini yenu, bibayani alhalali walharami, katika sharia zote nilizokadiria kwenye dini yenu hii, leo ninakamilisha, nakubainishieni kipi cha halali, kipi cha haramu, kipi kinafaa, kipi hakifai, kipi chukueni, kipi wacheni. Leo nakamilisha hapa, bimaana hakutokuja tena chengine cha nyongeza. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuanzia leo hapa ndo nimekamilisha kwenu neema zangu. Wa atmamtu, nimetimiliza, alaikum, juu lenu, ni'mati, neema zangu. Kama kuna neema nilizopanga kuwaneemesha waja wangu, leo ndo ninakamilisha hapa. Nakamilisha neema zangu kwenu bilhidayati wa tawfiq, kwa kukupeni mwongozo, guidance, halafu nimeshakupeni taufiki ya kukubaliana nao, kuenda nao mwongozo huo utasimamia vizuri maisha yenu ya mpito mpaka mpate mafanikio kwenye maisha yenu ya kudumu ya akhera. Ila aqwami tariqi, nimekupeni dini iliyokamilika na mwongozo wa sawa sawa utakaokupelekeeni kuishi kwenye njia bora zaidi ya maisha kuliko njia za maisha mnazoziona katika dunia hii. Uislamu peke yake umekamilika, ndio unaokubaliana na umbile la kibinadamu kuliko mifumo mingine yoyote ya maisha. Allah anasema kakamilisha siku hiyo. Waraditu lakum, na kuanzia leo mimi nitakuwa radhi nanyi kama waumini. Raditu lakum, nimeridhia kwenu alislama dina, ikiwa Uislamu ndo utachaguliwa nanyi kuwa ni mwenendo wenu wa maisha. Radhi ya Allah iko kwa mtu aliyekubali Uislamu, huyo ndo ana radhi ya Mola wake. Anayeukataa Uislamu kakosa radhi ya Allah. Allah hayuko radhi na mtu ambaye hayuko vizuri kwenye Uislamu wake. Kuanzia siku hiyo Allah amesema, alyauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yangu au dini yenu. Mwenendo wenu wa maisha umekamilika hapa. Hamuhitaji kukopa wala kuwazima vitu kutoka kwenye mila za watu wengine. Yani simamieni vya kwenu vizuri tu, vimetimia. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na kuanzia leo nimeshatimiza kwenu neema zangu, yani nimeshakuneemesheni vya kutosha. Na la tatu, waraditu lakum, niko radhi nanyi, nitaridhika na nyinyi, alislama dina, ikiwa mtajichagulia Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Nje ya Uislamu mtu hana radhi ya Mola Muumba, anaishi tu hivi hivi bila radhi, na akifa anaenda pabaya. Inna dina inda Allahi alislam. Mwenendo mzuri na bora wa maisha ya watu duniani anaoukubali Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na mtu yoyote anayejichagulia mwenendo wa maisha usio wa Kiislamu, Kwa hiyo wewe ishi kisiasa, ishi kibepari, ishi kijamaa, ishi kimagharibi, ishi kimashariki, ishi unavyotaka kuishi. Ukitoka katika taratibu za Kiislamu, wewe umekosea, huna radhi ya Allah. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, anayekwenda mwenendo katika mienendo ya maisha sio wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, mbele ya Allah hakubaliwi. Hata ujione mstaarabu vipi, hukubaliwi na Allah. Nje ya Uislamu Allah hakukubali. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayeishi maisha ya utaratibu, nidhamu nyingine sio ya Kiislamu, akhira atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Yani we umeenda pabaya. Sasa mtu anatoka kwao kwenye Uislamu, anahusudu magharibi, anahusudu mashariki, anahusudu maisha ya kisiasa zenye dhulma, anahusudu hichi na hichi, maisha yake yote anapotezea huko. Uislamu kaupa likizo au kaukataa kabisa. Radhi ya Allah kwa waja wake ni pale watakapokaa kwenye Uislamu, wakautumikia Uislamu, wakauenzi Uislamu, wakaulinda Uislamu, wanakufa vizuri na wana mafanikio wanakokwenda. Nje ya hapo hawana radhi ya Allah na hawana mafanikio. Yani, ikhtartu lakumul islama dinan, nimekuchagulieni waja wangu waumini Uislamu uwe ndo mwenendo wenu wa maisha. Na Uislamu ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, kukubali aliyoamrishwa, kuacha aliyokatazwa, akafanya kwa mapenzi na unyenyekevu mambo yanayomridhisha muumba wake, akirudi kwake awe ameridhiwa, amekubaliwa, na aliyoyafanya yahesabike ni kazi, service, ibada, katumika. Huko ndo kuna malipo, anaenda kulipwa. Unaenda kulipwa kwa kile ulichomfanyia huyo mlipaji wa siku hiyo. Unayoyafanya kwa taratibu nyingine sio za kwake, hata kulipaje na si zake, umekula hasara. Ikhtartu lakumul islama dinan, nimekuchagulieni waja wangu Uislamu ndo iwe dini yenu, ndo iwe mwenendo wenu wa maisha. Kwa hiyo naridhika mkenda kwenye chaguo langu. Min bainil adyani, nimeuchagua Uislamu iwe ndo dini yenu, hali ya kuwa naelewa kuna dini nyingi duniani, lakini zote kazikataa, kataka Uislamu kujisalimisha kwake. Wa huwa dinu almardiyu, Uislamu ndiyo dini iliyoridhiwa na Allah, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu dinan siwahu, Allah haikubali, haitaki dini nyingine yoyote isiyokuwa Uislamu. Kwa hiyo radhi yake iko nyinyi mkikaa katika Uislamu, mkitoka katika Uislamu hamna radhi yake. Na kama ukaambiwa huna radhi ya mzee wako, huna radhi ya Mola wako, huna radhi ya fulani, wewe hujafanikiwa. Ili uwe katika ridhaa ya muumba wako, uishi maisha ya Uislamu, ufie uchungu wa Uislamu. Ukiukataa Uislamu, basi umejikatalia mwenyewe kheri za hapa na unakokwenda. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, anayejichagulia dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi hiyo dini aliyojichagulia mbele ya Allah haikubaliwi. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa katika waliokula hasara. Aya inaendelea kusema mmeharamishiwa hapo wanyama na mmekatazwa baadhi ya mambo, lakini wazungu wanasema no rule without exception. Hakuna sharia ambayo haizingatii mazingira fulani. Sharia yoyote ile, inawezekana hili atakayefanya hivi atahukumiwa hivi, labda ikiwa ni kwenye mazingira so and so. Sasa mmeharamishiwa kula wanyama waliokufa wenyewe na nini na kama walivyotajwa. Mwisho Allah anasema faman turra, mtu yoyote kati yenu atakayeingia kwenye mazingira ya itirari. Itirari maana yake ni kuzidiwa, kutenzwa nguvu.
Fi makhmasatin, katezwa nguvu na njaa, mazingira ya njaa, ana njaa inatishia kuondoa uhai wake. Ghaira mutajanifin liithmi, hajakusudia kuvunja sharia, kufanya dhambi. Dhiki imembana, hana nia ya kufanya dhambi. Fa inna Allaha ghafuru rahim, Allah anakuwa ni mwenye kusamehe na ana rehema. Yani mmeharamishiwa maiti, nyama ya nguruwe, mnyama aliyepigwa rungu, aliyepigwa pembe, aliyeanguka, aliyenyongwa, aliyefanyaje. Kama uko kwenye mazingira tata ya njaa, njaa inayotishia maisha yako, hapana chakula kingine, utakufa, kipo hichi cha haramu. Basi kwenye mazingira kama haya ukitumia inakubaliwa. Maisha yako yana thamani sana, na Allah hapendi kumuona mtu anajiexpose katika mauti yeye mwenyewe, anahatarisha nafsi yake. Kama kuna sababu yoyote ya kujisave itumie. Pengine umeanguka na ndege maporini huko, huna msaada wa chakula wala kinywaji, waokozi wamechelewa kufika. Siku hizi afadhali msaada unakuja haraka, lakini zamani mawasiliano yalikuwa duni. Kama mawasiliano kwenye ndege yamevunjika, yamekatika, wanatumia muda mrefu watu kutafuta eneo la ajali mpaka wakaja wakatafuta walio hai wakawaokoa. Kwa hiyo ikitokezea umekuwa kwenye mazingira magumu, chakula huna, kinywaji huna, ikatokezea kipo hicho cha haramu, tumia kiasi usevu maisha, hutokuwa na dhambi kwa hapo. Kitimoto huko utapiga kwenye mazingira hayo, unasamehewa, lakini tena usifakamie mpaka ukafanya kitambi. Yaani we uondoe njaa, unusuru maisha yako, halafu unaangalia possibility ya kujiokoa. Ndio hiyo maana yake alivyomalizia hapo. Hivi mlivyoharamishiwa kwa atakayekuja kuingia kwenye mazingira magumu ya njaa, chakula halali safi hana, basi atatumia japo hivyo kusevu maisha yake. Akishaondoka kwenye hayo mazingira, anarudi kwenye kuheshimu sharia kama kawaida. Faman turra, atakayetenzwa nguvu na mazingira, ana njaa inatishia maisha, fi makhmasatin, makhmasa ni njaa, ghaira mutajanifin liithmin, moyoni mwake hajakusudia kufanya dhambi, kwamba sema leo nitapiga kitimoto. Anajua hichi hakifai, lakini nitakufa mimi, sijala chakula muda mrefu. Fa inna Allaha ghafuru rahim, akitumia vitu hivyo kwa dharura, Allah anajua dharura, atamsamehe kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na anamrehemu kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema. Yani maana yake faman aljaathu dharuratu, mtu yoyote ambaye itamsukuma dharura, itamlazimisha dharura, ila tanawuli shay'in min almuharramati almadhkura, dharura imemlazimisha atumie chochote katika hivi vitu vya haramu vilivyotajwa hapa, fi majaatin, anapokuwa yuko kwenye mazingira ya njaa kali, hala kaunihi ghaira mailin ila alithmi, wakati moyo wake haupendi kwenda kufanya jambo la dhambi, lakini imebidi, na Allah anajua mazingira ya watu. Wala mu'tamidin lidhalika, wala hana nia ya kusema ninapenda leo nitafanya hivi kwa sababu ninapenda. Dharura tu imetokezea, basi anaweza akanusuru maisha yake kwa kutumia hivyo vitu kiasi ya hali. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, la yuakhidhuhu biaklihi, hata muadhibu kwa kula hivyo vitu vya haramu. Anajua Allah dharura. Lianna dharurati, kwa sababu kuna kanuni dharurati, mambo ya dharura ambayo yana ulazima kushughulikiwa, tubihu lmahdhurati, dharura zinalazimisha au dharura zinahalalisha vilivyokatazwa. Kwenye mazingira ya dharura unaweza ukatumia, lakini na moyo wako unajua sipendi kufanya hivi, lakini imebidi. Nusuru maisha yako, uongeze nguvu kidogo, huku unafanya juhudi za kujiokoa. Yasalunaka madha uhilla lahum, aya ifuatayo ya 4, Allah anamwambia mtume wake, yasalunaka, waumini wafuasi wako wanakuuliza, madha uhilla lahum, wanakuuliza vitu walivyohalalishiwa, wamehalalishiwa nini na nini na nini na nini, wanauliza watu. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibatu, generally waambie kila kilicho kizuri Allah kakiruhusu, hana matatizo na vitu vizuri. Uhilla lakum at-tayyibatu, vitu vizuri vyote mmehalalishiwa. Wama allamtum min aljawarihi, na pia Allah amekuhalalisheni vilivyokamatwa na wale wanyama wenu wanaoleleka, wanaofundishika, mukallibina, ambao huwa wanakaa katika mazingira ya binadamu wakapewa mafunzo na wakawa wanayafahamu wanayofundishwa. Wakikukamatieni wanyama wenu mliowafundisha, basi mnaweza mkawatumia. Wanyama ambao tuallimunahunna mimma allamakumullah, munawafundisha vile ambavyo Allah amekufundisheni. Watu wanafuga wanyama na wanakuwa wanawafundisha na wanafundishika, kama wanyama, ndege. Wafuga watu ndege wale wanaokamata kamata, ndege wawindaji. Kwa hiyo ndege anafundishwa, anakwenda kukamata ndege pori huko, akamletea bwana wake kitoweo nyumbani. Na huyo aliyekamatwa naye huwa anapapatua kunusuru maisha yake. Sasa mkiki mkiki, huyu kashika na yule anapapatua, wakati mwingine anamleta kesha kufa. Mfahamiana eh? Huyo aliyekamatwa huko, kama angekuwa maridhia angekuja yuhai, lakini yeye anapapatua ajinasue, na huyu anaona nishapata, anapeleka nyumbani. Mvutano unakuja mpaka kiumbe anazidiwa, anakuja kisha kufa. Ndo hukumu hiyo inayofundishwa, inayozungumzwa hapa. Fakulu mimma amsakna alaikum, mmeruhusiwa nyinyi kula wale wanyama waliokukamatieni, wanyama wenu mliowafundisha. Fakulu, kuleni, mimma amsakna alaikum, katika vitu ambavyo wanyama wenu mliowafundisha hawa wamekukamatieni. Wadhkuru smallahi alaihi, lakini pia tengenezeni utaratibu, utamaduni wa kuwatajia jina la Allah. Yule mnyama unapomtuma, kama ni ndege, kama mbwa, kama nani, vile ukimtuma, hebu nenda huko porini kidogo kalete kitoweo, basi uwe unataja jina la Allah. Kwa hiyo yeye akienda akamkamata, akimleta yuhai ndo vyema, utachinja. Lakini akimleta taabani, choka mbaya, ile ulitaja jina la Allah ulipomtuma, ina maana kama kamchinja yeye. Ndo mafunzo yanayopatikana hapa. Wattaqullah, na enyi waumini mcheni Allah. Yaani msifanye ya mambo kubahatisha bahatisha, fanyeni kwa ucha Mungu, mcheni Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ana mahesabu ya karibu sana, mwepesi wa kuhesabu. Msije mkapewa shubiri mkachukua pima, kuweni waangalifu. Lakini aya hii inshallah bora tuiweke mpaka darsa ijayo. Aya ya 4 tutakuja kuisoma kwa ufasaha katika darsa ijayo. Kwa leo inshallah tutasoma hiyo hiyo moja tu. Hurrimat alaykumul maitatu, imeharamishwa juu yenu kula wanyama waliokufa wenyewe. Wadamu, na imeharamishwa kwenu kutumia damu inayomwagika kama chakula, msile damu. Walahmul khinziri, na imeharamishwa kwenu kula nyama ya nguruwe, hata mkimchinja chinjo la halali, nyama ya nguruwe haifai. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na ni haramu kwenu kula chochote kilichochinjwa si kwa ajili ya Allah, msitumie.
Walmunkhaniqatu, na ni haramu kula mnyama aliyejinyonga, kafa kwa tanzi shingoni. Walmauqudhatu, na ni haramu kula mnyama aliyepigwa kwa kitu kizito, sababu ya kufa kwake ni kupigwa, hafai kama atakufa. Walmutaraddiyatu, na mnyama aliyekufa kwa kuanguka kutoka eneo la juu mpaka chini, kuanguka ikawa sababu ya kifo chake, msile nyama hiyo. Wanatihatu, na msile mnyama ambaye kafa kwa kupigwa pembe na mnyama mwenzake. Wama akala sab'u, na pia msile mnyama ambaye kafa kwa kuliwa na mnyama mbwao. Illa ma dhakaitum, wote hawa mtaweza kula mtakapowahi kuwachinja. Imefahamika hapo? Illa ma dhakaitum, isipokuwa wale ambao mtawahi kuwachinja. Huyu maiti ndo kishakufa, hata ukimchinja maiti haifai. Lakini huyu ambaye kapigwa, kaanguka, katundikwa, ukamwahi bado anapapatika papatika, ukamchinja, ikawa sababu ya kufa ni kumchinja, inakuwa sawa sawa tu. Kakamatwa na mnyama, kararuliwa sehemu, lakini bado ukamkuta yuhai, ukamchinja, atafaa. Kwa hiyo kataja vilivyokuwa havifai, halafu in exceptional case akasema illa ma dhakaitum, isipokuwa mtakayewahi kumchinja, mmemdiriki yuhai mkamchinja, isipokuwa nguruwe tu. Ndio maana akatajwa lahmul khinziri, yule hata ukimchinja freshi hajakamatwa na yoyote hafai. Wama dhubiha ala nusubi, pia ni haramu nyinyi kula mnyama aliyechinjwa kwa sababu ya sanamu. Wa an tastaqsimu bil azlami, pia mmeharamishiwa kutizamia kwa kutumia azlamu, kutizamia mambo ya ghaibu. Mke huyo atanifaa hanifai, alafu unajitizamia mwenyewe unajipasisha, la, hapa nimesibu, anafaa. Kumbe wiki tatu nyingi mnakorofishana talaka. Unaona? Na ulitizamia. Dhalikum fisq, vitu vyote hivi mlivyoharamishwa mkivifanya mmeasi. Huu ni uasi, hamtakiwi kufanya. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, kuanzia leo makafiri washakata tamaa na dini yenu, hawawezi tena kuivuruga, hawawezi tena nyinyi kukuritadisheni wakakurejesheni kwenye ujinga. Kwa hivyo basi muwe makini kujilinda. Watafanya fujo na uadui, lakini mjilinde. Fala takhshawhum, msiwaogope hawa jamaa. Wakhshawni, niogopeni mimi. Wanahutubiwa waumini siku ya Hija Mina pale, wajipange, wajilinde. Anayepambana na wewe akijua kuwa na wewe si mzembe, basi atakuja kwa adabu yake, lakini akikujua uko ovyo ovyo tu atakunyanyasa, atakudhulumu. Kwa hiyo wanaambiwa Waislamu na wao wajilinde, wako vizuri sasa hivi, na makafiri wanajua kuwa sasa wako vizuri. Kwa hiyo Allah anawaambia kwa njia ya kuwahamasisha, fala takhshawhum, msiwaogope hawa jamaa, wakhshawni, niogopeni mimi Mola wenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu leo neema zangu. Neema zangu nilizokadiria kwenu zimetimia. Wa raditu lakum, na nimeridhika kwenu alislama dina, ikiwa Uislamu ndiyo itakuwa dini yenu. Ni radhi na nyinyi mkiishi katika Uislamu, mukawa Waislamu. Faman turra ghaira makhmasatin, atakayetenzwa nguvu na njaa. Faman turra fi makhmasatin, atakayetenzwa nguvu kwenye mazingira ya njaa kali, atakufa, chakula halali hakipo. Ghaira mutajanifin liithmi, moyo wake haujamili kupenda kufanya makosa, hataki, lakini ndo imebidi. Fa inna Allaha ghafurur rahim, akitumia vitu hivyo kwa dharura, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema, atamsamehe.
Kwa hiyo umekuta mnyama kafa mwenyewe, una mega kidogo kipande, choma, kula. Wakati mwingine moto pia huna, basi utakula kama anavyokula chui tu, tafuna hivyo hivyo, usevu maisha. Kuna matunda, utakula matunda, utaachana na hichi kitu cha haramu. Matunda yanakuwa fresh, lakini hakuna tunda, hakuna chochote. Jidiriki, sevu maisha kwa hicho kilichopo. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum. Tunashukuru umeturudisha kwenye fiski sana, lakini kuna hali imezoeleka. Mara nyingi tunaona magari wanawapiga wanyama, alafu namkuta mnyama anapapatika, mlete kisu, lete kisu, lete kisu, wanachinja baadhi ya watu. Vipi hii?
Sasa anapapatika, si ndio yuhai huyo? Wanamchinja, wanamalizia. Kuna wanyama huwezi kuwafika kama wale mbogo, sijui nyati, utamkamata kamata vipi mpaka umchinje yule? Anapigwa sehemu, kuvunjwa nguvu yake, asije akadhuru watu, alafu anamaliziwa kwa kuchinjwa, inamwagika damu yake, watu wanakula nyama. Kusema umkamate yule akiwa mzima si rahisi. Naam.
Hafi kwa machungu mawili ya gari na kisu. Nahisi kama nakufa kwa machungu mawili ya gari na kisu, hafi machungu mawili,
Machungu mawili.
gari na kisu.
Sasa umwache tu mpaka afe, sio? Maana kwa mfano mbuzi kacheza barabarani kapigwa na gari, kishapata machungu ya gari. Kwa hiyo usimchinje ukamuongezea machungu, sio? Au sijakufahamu vizuri?
Itakuwa sahihi hiyo, maana yake haitokuwa kama namwongezea machungu.
Humuongezei machungu ndo unampunguzia machungu. Kahalalishwa yule atumiwe. Sasa ili awe halali lazima umsafishe kama hivyo tulivyoambiwa. Kumsafisha yake ni kumchinja, damu iliyomo mwilini imwagike. Kwa hiyo usije ukasema jogoo wako kapigwa na gari sasa hivi nitamuongezea machungu mkimchinja bora. Utakuwa hujafanya sawa. Muwahi kumchinja kabla hajafa. Umefahamu? Pale anapapatika papatika, wahi mchinje, alafu anakuwa safi, ushamtayarisha, anafaa kuwa kitoweo. Akifa mwenyewe ndo hafai kuliwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nauliza kuhusu hii swala la kuchinja kwa jina la kuna watu wanachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakini wengine labda katika masuala ya tiba, kwamba bwana huyu ana jini, huyo jini hatoki bila ya kumchinjia mnyama. Sasa lakini anachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, vipi huyu mnyama naye?
Nadhani maelezo yaliyopitia hapa yako widely open, yako clear. Kwa uzoefu wangu ni kwamba kama mnyama kaekewa jini, kwanza mwenyewe huja akasema ukitaja jina la Mungu simtaki, utatafuta mwingine. Sharti yake asisomewe bismillah, labda utaje jina la anayechinjiwa. Sasa huyu liko wazi hili swala, kama atachinjwa kwa jina la Allah kwa nia nzuri, anafaa, anakuwa hakuchinjiwa jini. Umefahamiana? Lakini kama ni wa shetani, shetani makini anakuwa, ukisema bismillah, sasa huyo simtaki, mtafutieni mwingine, tena natoa siku tatu. Umenielewa? Ukiambiwa mchinje, ukimchinja kwa jina la Allah kwa utaratibu, atakuwa kafara, hukumchinjia shetani. Lakini kama wa shetani, shetani mwenyewe anajua ukimfanyia hadaa, ana taratibu zake. Sasa wewe ukifanya taratibu za shetani kwa Rahmani hakubaliwi, kama ambavyo ukifanya kwa taratibu za Rahmani shetani naye hakubali. Jambo liko wazi linajulikana. Wallahu a'lam.
Na kwa wale wanaowinda kwa kutumia magobore, manati, wakampiga ndege akaruka chini ashakufa.
Ndio tumesema hapa katika hii aya tutakayokwenda kusoma kesho inafundisha hivyo. Ndege hastahamili kipigo kile, upige kwa towe, alafu akaja chini pengine kidogo chenye kidogo shore, anakuja kesha kufa. Lakini vile ukipiga sema bismillah. Umefahamiana? Vile ukipiga unasema bismillah. Na hii ndio isoma hapa, sikuitafsiri, imetufundisha wale wanyama. Kama una mnyama umemtuma, wako wenzetu wana ujuzi wa kuwafundisha wanyama. Anatumwa yule mnyama aingie porini akatafute kitoweo. Kwa hiyo anaenda kukamata mnyama huko, anakuja naye, lakini huyo mnyama naye hupapatua, hataki kujichomoa. Kile kishindo kinasababisha akifika huko kesha kufa pengine. Ndio unaambiwa vile ukimtuma sema bismillahi. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo piga mwenyewe kwa gobore, kwa toe, kwa nini, lakini sema bismillahir rahmanir rahim. Alafu akifika chini malizia kwa kuchinja, ondoka naye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamekuchonga ukali jamaa. Naam.
Swala jana nilipenda tuliulizwa hapa na mtu mmoja aliyekumbushia Surati Nisa ya mwisho kuhusu huyu kalala, akasema
Ndio. Niachiwe kwanza.
sasa katika
Ala kulli hali, katika mirathi hakuna kitu kinachobakia. Swali lake lilikuwa huyu naambiwa kama mtu kafa, hana watoto, hana wazee, kaacha mali, lakini kuna dada yake, dada atarithi nusu ya alichokiacha. Swali lake, hii nusu inakwenda wapi? Ndio nikamwambia hebu nipe muda kidogo, nitakuja kukujibu kwa uchanganuo. Lakini sasa mkija hapa mnafanya masuala mengine, alafu na muda sio rafiki, bado na leo nitaliakhirisha. Hakuna kinachobaki kwenye mirathi, chote kinarithiwa. Lakini vipi? Ndio nasema inahitaji utulivu, nifahamishe. Na mambo mengine ukijibu tu verbally hivi inakuwa haijaeleweka, na mimi huwa sipendi hivyo. Penda nikifahamisha kitu kiwe kimekaa, aliyefahamishwa akafahamu. Kwa hiyo sijalisahau inshallah, lakini na leo naliakhirisha tena inshallah.
ijayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat